Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, Dr. Jose Graziano da Silva, ambaye amefika Zanzibar kwa lengo la kuongeza mashirikiano baina ya shirika hilo na Zanzibar. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amemweleza mkurugenzi huyo kuwa FAO ni miongoni mwa mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyo na historia kubwa katika kuisaidia Zanzibar katika sekta ya kilimo pamoja na mazao yanayohusiana na chakula. Ameongeza kuwa FAO imeweza kutoa misaada mbalimbali ya kuendeleza sekta ya kilimo Zanzibar na kumweleza mkurugenzi huyo kuwa jitihada za wananchi wa Zanzibar katika kuliendeleza zao la mwani na kusisitiza haja kwa shirika hilo kuiunga mkono Zanzibar katika kuhakikisha kilimo hicho kinawanufaisha wakulima wake. Pamoja na hayo, Dr. Shein ametoa pongezi za pekee kwa shirika hilo kwa ushirikiano wake mkubwa unaotoa katika kupambana na athari za kilimo zinazosababishwa na wadudu waharibifu wa matunda, ikiwa ni pamoja na utafiti wa maradhi ya zao la mwani. Aidha, Dr. Shein amemweleza mkurugenzi huyo juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya kilimo na uvuvi pamoja na azma ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo malighafi zake zinatokana na rasilimali za sekta hizo ili kwa pamoja ziweze kuwa na mchango mkubwa katika soko la ajira hasa kwa vijana. Dr. Shein amemweleza mkurugenzi huyo mikakati iliyowekwa na SMZ kupitia Wizara yake ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi katika kuendeleza na kuimarisha sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji ili sekta hizo ziweze kuleta tija na kutoa ajira, hasa ikizingatiwa kuwa asilimia 70 ya wananchi wa Zanzibar wanajihusisha katika sekta hizo. Hivyo amemshauri mkurugenzi huyo kuwa katika ziara yake ijayo ni vyema akatembelea kisiwani Pemba kwa lengo la kuangalia juhudi za wananchi wa kisiwa hicho katika kuendeleza sekta ya uvuvi na ufugaji, hasa ufugaji wa samaki. Naye Dr. Graziano da Silva amemhakikishia Dr. Shein pamoja na kuihakikishia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa shirika hilo litaendelea kuiunga mkono Zanzibar na kuisaidia katika kuimarisha sekta ya kilimo na kulipokea wazo la Rais Dr. Shein la kuwajengea uwezo kwa kuwapatia mafunzo wataalamu wa kituo cha utafiti wa kilimo kilichopo Kizimbani. Mkurugenzi mkuu huyo ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa mapokezi mazuri aliyoyapata kutoka kwa uongozi wa wizara husika ya kilimo pamoja na ziara aliyoifanya katika maeneo mbalimbali yakiwemo mashamba ya viungo na maeneo ya utafiti Kizimbani. Hivyo ameeleza kuwa baada ya ziara yake hiyo ameweza kugundua utajiri mkubwa ulionao Zanzibar wa mazao ya viungo ambayo shirika lake la FAO litaangalia namna ya kusaidia ili bidhaa za viungo ziweze kutengenezewa dawa za tiba asilia. Dr. Graziano da Silva ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa Zanzibar kwa kuendeleza ushirikiano na uhusiano mwema uliopelekea mafanikio makubwa katika sekta ya kilimo nchini kwa kuimarisha uhakika wa chakula na maendeleo ya sekta hiyo. Aidha, Dr. Jose Graziano da Silva amemweleza Dr. Shein juhudi zinazochukuliwa na shirika hilo la FAO katika kuhakikisha usalama wa chakula unakuwa ni ajenda muhimu kwa nchi za bara la Afrika, kwani ni jukumu mojawapo la shirika hilo. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar A.mcheju.